Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Rais William Samoei Ruto, waziri wetu, magavana wenzangu, wabunge, senators wetu, viongozi wa kanisa wakiongozwa na bishops wetu na wananchi wote kutoka kaunti zetu sita, Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hiyo, Bwana asifiwe. Kwa wale wanijui, majina ni Wesley Rotich, gavana jirani kutoka hapa Elgeyo Marakwet. Nimekuja hapa kutembea na rais ili tusherekee amani ambayo rais wetu na waziri wake Murkomen na pia kanisa wameombea kwa muda mrefu. Rais, mimi kama kijana wa eneo hili, ya kwanza kama kiongozi, we have no words today to thank you. We want to say we thank you so much kwa ile amani umetupatia. Haujui ile kitu umefanya rais. Labda wewe umekuja tu kwa sababu wewe ni rais wa Kenya, lakini ile vitu umefanya kwa hii Kerio, labda tu ni Mungu atakupatia wewe asante yake pale mbinguni. Sisi hatutaweza hapa kukupatia. Ya pili, rais, mimi ni kijana kutoka Kerio Valley. Wakati nilikuwa nafanya mtihani wa KCPE, nilikuwa nachungwa na askari walikuwa wanatoka KDF pale 9 Care, walikuwa wananichunga ili nimalize mtihani wangu wa KCPE. Your Excellency, it is not the Kenya that we want for our children to be guarded by KDF when they are doing their exams. You have made it in 2025, ya 2025-26, ya kwamba mtoto wa hapa Chesambur ni sawa na mtoto anafanya mtihani pale Lang'ata, waishi maisha sawa na waende kama watoto wa moja. Kwa hivyo rais, mimi naomba tu mawili. Ile ningetaka nikuombe ni kwamba safari ya Singapore, sisi watu wa Kerio Valley ndio tutatangulia. Biblia inasema wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Sisi hii lami imetuletea imefika Chesambur hapa. Nani angedhani Chesambur lami ingefika? Kuna mtu angedhani? Lakini rais ameanza kutufikisha Singapore sisi. Sisi ndio tutatangulia Singapore. Kama wale bado wanauliza wewe maswali, leta hiyo vitu ya Singapore ikuje Kerio Valley, kwa sababu sisi tumebadilika sasa. Tumewacha bunduki, tunaanda mama ya mbinguni. Hatuna kazi nyingine kubwa, bunduki imeenda. Sasa kazi yetu ni kujengea wewe Singapore yako ile ungetaka iulete pande hii. Tunaomba tu barabara utumalizie. Hapa kuna contractor keukeu kidogo kutoka hapa Chesegon kwenda mpaka Lang'ata. Your Excellency, ukiweke kamba kidogo na ule mwenye anaenda mpaka pale kwenda Kolowa, ukituwekea kamba kidogo atatusaidia. Ile abiretwa tot ukituwekea hiyo utakuwa umefungua ikutanishe na hii. Na ya mwisho, Your Excellency, wakati unafanya ile inaitwa 1 million irrigation, 1 million acres. Hakuna 1 million acres huko Nairobi. Your Excellency, hakuna hata 1 million kwingine. Sisi tunakuomba kwa 1 million, patia sisi 500,000 acres tugawane West Pokot, Elgeyo Marakwet, Turkana na Baringo. Sisi tunakupatia Singapore kwa siku moja. Mwisho, Your Excellency, nashukuru wakati nilikuwa na landslide hapa. Tulikuwa na landslide Elgeyo Marakwet. Wakaaji wote wa this region wote ikiongozwa na wewe, tulipoteza watu wengi, lakini rais, ile vitu ulitufanyia mambo ya maajabu. Na watu wa West Pokot mlituletea chakula, watu wa Baringo, watu wa Turkana, watu wa Nandi mlitusaidia sana. Tunasema asante sana. Rafiki ni ule anakusaidia kwa wakati wa shida. Tunashukuru. Finally, Your Excellency, leo tumepata jina mpya wa huyu kijana yako, kijana mkono, Waziri Kipchumba Murkomen. Wale bishops ni wengi sana wamejaa, nikidhani hawa ndio security ya Mungu na pia huko mbinguni watakuwa wanaitisha light. Huyo kijana yako ya mkono, Your Excellency, wewe ulikuwa unajua ukimpatia kazi. Leo ameitwa Yohana Mbatizaji. The role of Yohana Mbatizaji ni kuunda njia ili Yesu mwenyewe akuje. Your Excellency, wakati anapanga hiyo maneno, tunataka tukwambie huyo kijana amefanya kazi ambaye haingewahi fanyika kwa hii dunia. Tunataka uendelee kushikilia mkono, wacha akae hapo kabisa, wacha akae hapo kabisa, anyoroshie sisi. Alafu baada ya hiyo akimaliza, hata sisi watu ya Kerio Valley, Your Excellency, tunaendelea kushikilia hiyo kazi yako mahali ingine. Asanteni sana and thank you, Your Excellency, for the good work you have done.